Kama Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Ndugu zangu wa Pemba, na waomba walielewe hili. Seif Sharifu asitufarakishe watu tuliokuwa pamoja. Ubinafsi wa Maalim Seif ni hatari. Leo hii anahama, anasema kwenda ACT, anawaambia wabunge nao wamfuate huko kwa ACT. Wabunge wanaowakilisha bunge wako katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Kama alivyowatosa wawakilishi, anataka pia kuwatosa wabunge nao, kuonesha tu ubabe, kuonesha tu usultani. Mimi siwezi kufanya kazi na Lipumba. Mashehe wameniita, mashehe wamuita Maalim kutusuluhisha, nimekubali. Yeye amekataa, hataki. Nataka tu kuwaeleza ndugu zangu wanachama wa Zanzibar wasiingie jazba wakaanza kufanya makosa ya jinai. Kuchoma bendera ya chama chochote ni kosa la jinai. Kubadilisha ofisi ya chama, na ofisi ya Mtendeni ni ofisi ya chama. Tuna ofisi ya chama Kilimahewa, tulinunua toka kwa mwanachama wetu wa zamani Hatibu Hassan. Makao makuu ya Mtendeni thamani yake ilikuwa, tulolipia ilikuwa milioni 83. Ofisi iliyoko Kilimahewa ilikuwa nyumba ya Hatibu Hassan, tulinunua kwa milioni 23. Kuna shamba lililoko Jumbi, nalo hilo tulinunua shilingi milioni 21. Viwanja vya ploti Tunguu tulinunua 28 milioni. Tuna ofisi ya jimbo Kikwajuni, tuna afisi nyingi za majimbo za wilaya ambazo zimejengwa na wabunge wetu na wawakilishi wamechangia na wanachama. Hizo ni ofisi za chama, sio nyumba za mtu kama alikuwa anasema wametuazima. Kuna wanachama wametuazima, tunataka tuendelee, waendelee kutuazima. Tulikuhamia. Maalim, unafanya wizi wa wazi hadharani, mtu mzima hauoni haya. Binadamu kuwa na haya, usiseme maneno ambayo ni maneno ya kitapeli. Umeshakuwa mtu mzima, waachie vijana wa kina Bimani waweze kuzungumza kitapeli tapeli. Sio wewe miaka 70 na kitu, 75 nadhani, bado unafanya fanya utapeli wa mitaani, haifai. Mali za chama zitabakia mali za chama. Hili ni jambo la kisheria, na kama unalipinga Maalim, tulipoenda kwenye kesi kwa jaji Dr. Bin Haji, kesi ya mwanzo ile ya bodi, Dr. Bin Haji akasema kwa taratibu mlizofuata namna mlivyosajili bodi palikuwa na mapungufu kwenye kikao chenu, hapakuwepo msimamizi wa serikali, taasisi inayohusika na mambo ya vyama vya siasa. Kwa hiyo bodi yetu batili. Sisi hatukupiga kelele kwamba jaji ala upendeleo na hivyo, hapana. Tukasema jaji ameamua, tufanye marekebisho yale ambayo jaji ameyataja. Baraza Kuu likakutana, tukateua bodi, tumemkaribisha msaidizi msajili Sisti, amekuja akaona mchakato wote wa kuteua bodi. Tumeenda kuisajili bodi, bodi imesajiliwa. Maalim kamsifu jaji kwamba jaji amefanya hukumu nzuri, anashukuru kuna jaji wanaojiamini. Jaji huyo huyo ndio amekuja kufanya maamuzi kwamba msajili wa vyama vya siasa ana haki ya kusajili vyama na kuvifuta vyama. Itakuwa ajabu mtu mwenye haki ya kusajili vyama na kuvifuta vyama akawa hana uwezo wa kusema kwa kuzingatia katiba ya chama husika nani kiongozi halali wa chama hicho. Na Maalim ile kiburi, nadhani ule umakamu wa kwanza wa rais ulimuingia kichwani. Sasa akadhani kwamba yeye akifungua kesi basi atatia saini na kesi anaweza kufungua bila kuishirikisha Kushirikisha bodi ya wadhamini. Matokeo hii kesi ilikuwa sio ya msingi, ilipaswa wala ilikuwa ifutwe mara moja. Imechukua miaka 3, tumepoteza muda mrefu. Kwa hiyo tunalosema ni kwamba kwa ndugu zangu wa Zanzibar, hususan wa Zanzibar, chama cha CUF wamekijenga kwa muda mrefu. Wanasema vuguvugu la kuanzisha chama cha CUF lilianzishwa kwa kusema maneno ya Mwenyezi Mungu. So walipoanzisha, kabla ya kuanzisha kama huru, palikuwa na vipeperushi vya bismillah, ndio ikaja the Civic United Front CUF, chama cha wananchi, kina wimbo wa taifa wa chama. Katika vyama vyote hapa, chama chenye wimbo wa taifa wa chama wa kusisitiza ajenda ya chama, itikadi ya chama ya haki sawa kwa wote ni chama cha CUF. Sasa mahali mwa ACT huko utaenda kuimba nini? Utaenda kuimba wimbo gani? Wanachama wa CUF hii kwenye mkutano, hata mtu akiwa hana maneno, hotuba, unatoa hotuba umekwama, maneno yamekuishia, unapiga haki. Unamwona mwingine anairudia haki mara tatu mara nne, maneno yamemwishia, lakini haki anajua ndiyo msimamo wa chama. Na wanaosikiliza wanapata hamasa kwamba huyu alau hana neno lingine, lakini anajua chama hiki kinadai haki sawa kwa wananchi wote. Wanachama wenzangu wa Zanzibar, wanachama wenzangu wa Pemba, tumetoka mbali na sisi hatujafungua kesi. Mtu alianzisha migogoro ya kufungua makesi, mambo haya tungeweza kuyamaliza ndani ya chama chetu sisi wenyewe. Na katibu mkuu wangu alikuwa anawaita wajumbe wa baraza kuu, anawaita Zanzibar kuwaeleza jamani, tufanyeje tu ili mwenyekiti wetu aweze kurejea ndani ya chama. Anawaita marehemu Ashura, yuko Masudi tunaye mpaka hivi sasa, watu mbalimbali anawaita kuwauliza tufanye nini mwenyekiti aweze kurejea.